Cha mimi kufilisika, nikagundua na wewe unahusika, utanisamehe. Mwambie jirani, ikitokea kwenye ule mchoro wa aibu na wewe unahusika, utanisamehe, kwa maana sitaacha jiwe juu ya jiwe. Yaani kuna wakati mchoro wa adui unabidi uingie hadi kanisani. Yaani mchoro wa adui unatakiwa uingie hadi kanisani, umkute na pasta amekaa pale, wamuingize kama karakta wa movie hiyo, kwamba siku moja Pastor Yoshua ahubiri, alafu kwenye mahubiri yake akukwaze ili uiache imani. Unashangaa tu Pastor Yoshua kakutwa na nini, anaanza kusema. Unakuta mtu kama Mama Cha, umekaa hapo hujaokoka wewe, unajuza huu ni mfano ama ni kweli? Kumbe kwenye mchoro pale amewekwa na yeye. Tunataka Mama Cha aache kuomba, ataachaje? Mpaka asikie neno la mtu aliyeokoka kama yeye. Tunampata nani? Anaangalia Jumanne yuko nani, wanamkuta Yoshua anaandaa somo lake pale linaitwa vichaa katika ulimwengu wa roho. Wanamkamata na yeye. Na siku hiyo Mama Cha umeamua tu siku hiyo, unasema mimi leo naenda tu. Unaamua naenda tu. Unaenda tu. Unafika kanisani, Yoshua alipokuangalia hivi anapata ghadhabu kwamba mbona siku nyingine anakujaga amepaka mafuta, leo amekuja hamna mafuta. Anaanza kusema inawezekana huko hapa kanisani umemfuata tu baba, ndio maana baba akiwepo watu wengine wanapendeza. Sasa mbona kama ananisema mimi? Ili ukitoka kufika nyumbani useme kanisani siendi tena. Nataka nikwambie ni kamchoro. Mwambie jirani ni kamchoro. Ukitaka kumpiga mtu mwekee mchoro mkubwa ambao utamchanganya. Kwenye mchoro huo mwekee mama yake mzazi, mwekee mjomba wake, mwekee shangazi, weka marafiki. Wanawekwa watu wengi ili wakati wa kuomba kwanza kuvunja ule mchoro uchoke mapema. Leo nataka nikuorozeshee wale wote waliohusika na mchoro wa kuangamia kwako. Nataka nikuwekee wote wasiwasi. Mjomba nimweke pale, mamdogo nimweke pale, mamkubwa nimweke pale. Wakati wa kupiga watapigwa wote kwa pamoja, maana imeandikwa akapiga mishale akawatawanya, na kwa umeme mwingi akawatapanya. Leo tutapiga radi mahali alafu jambo litatokea. Geukia jirani yako, mwambie jirani, nakuomba kwenye mchoro wa aibu na maisha yangu usiwepo, maana sitakuacha, sitakuacha. Yaani kama mchoro kanatengenezwa kwamba tutafanyaje laiti akate tamaa. Aka kamchoro kanatengenezwa, kakitengenezwa katikati pale kuna mtu ambaye laiti anamwamini. Wanasema sasa mpigeni kwanza yule ambaye anaaminika na laiti, mwekeni yeye matatizo mengi. Laiti anamwamini nani? Anamwamini prophet, nabii wa Mungu. Nimetulia hapa. Wakati laiti anakutwa na matatizo, na mimi ndo kodi yangu ya nyumba inaisha. Mimi kichwa kimefura na yeye anataka mimi nimshauri. Mbombo ngafu hapa. Baba, wakati naopitia mimi kwenye mahusiano, mimi nasema ni jinga kweli yani. Inaweza mahusiano wakati mimi baba mwenye nyumba ameniambia anatoa vyombo. Wewe hujaelewa wewe kumbe. Kuna wakati unapomfuata mtu ambaye unaamini atakusaidia, alafu anakuambia maneno magumu, ujue kwenye kale kamchoro ameamuliwa wapigwe kwanza unaowategemea ili ukose tumaini la kutosha. Ndio maana kuna mtu hawezi kuongea na ndugu zake leo, anakwambia siwezi kuongea naye shangazi kwa sababu wakati mimi na shida, wakati niko hospitali nilimwambia msaada, akasema koma na ugonjwa wako ukafia huko huko. Kumbe hawajui kabla ile ajali walikomeshwa kwanza wanaokusaidia ili ikosekane fedha. Baada ya hapo ujiamulie kuishi maisha yako peke yako. Nataka nifute huo mchoro kwa jina la Yesu. Hebu sema nafuta, nafuta, sema nafuta kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Yaani hatuwezi kukubali eti mimi na Yoshua ifike hatua eti mimi na Yoshua hatuongeleshane. Kumbe kwenye kale kamchoro tunaipigaje huduma ya mtu wa rejesho? Aha, kuna Yakobo. Mpeni tabu Yakobo. Aha, nani ataomba mwingine? Fred. Mpeni demu mpya Fred. Wakati nyinyi mpo ibadani, Fred naye ana ibada yake. Miguu juu.
Baby, uendi ibadani? Unajua Mungu tutamwabudu muda wowote. Mungu yuko mahali popote. Hata hapa tutamwabudu tu Mungu. Wacha waendelee. Tukimwangalia Yakobo, Esau anadaiwa wiki mbili. Na abiria mmoja amemwambia nipeleke Msalato, unisubirie nitakupa 50,000. Alafu ni saa 2 muda wa ibada. Anasema Yesu, utanisamehe. Wacha nikomae na maisha kwanza, nikwepe aibu. Wakati huo John na yeye ana serenge zake zingine, Mama Charity ana vingine, Mama Jack ana vingine. Mimi nakuja kanisani hapa naona kama watu siwaelewi, nakasirika kama binadamu, naanza kutoa maneno makali. Kama mwezi kuja kanisani, bakini nyumbani, pumbavu zenu nyinyi wote. Mnasema baba ametukana, hatuendi tena. Kumbe kwenye kale kamchoro cha kuharibu huduma wewe hujaelewa wewe. Hebu sema fire. Mwambie jirani yako tunakataa uangamivu wowote kwenye mchoro wowote. Mwambie jirani yako najitoa kwenye mchoro wa kuangamia kwako kwa jina la Yesu. Yaani jitoe ili tumpate Yesu, ili tumpate Yuda. Yuda yuko wapi? Kwenye wanafunzi wanaotegemewa na Yesu. Yaani Yuda ana kakibegi kama kale ka Yoshua anakabebaga, kamebeba hela za kina Yesu. Kwa hiyo Yesu akiwa na njaa anamuita nini? Yuda, huna chochote huko? Yuda anasema hatuna hela. Unakumbuka ilifika hatua Yesu akasema jamani, walisheni hao watu wote. Yuda akawa wa kwanza. Mfuko hautoshelezi, labda Yesu malize ibada mapema waende majumbani kwao na mjini wakatafuta chakula, kama watarudi sawa. Mweka hazina amezungumza kwenye kale kamchoro. Yesu akiangalia hivi anamwona Petro. Ukimzungumzia Petro unazungumzia wanafunzi walionekana wameshiba imani. Yaani wale wanafunzi ametembea juu ya maji Petro. Anamwona Petro atamkana, anaona Yuda atamuuza, anaona wale wanafunzi ambao hawajatajwa watakimbia balu kweli kweli. Anaona mama yake kwenye kale kamchoro mama yake atakuwa analia, anaona wale aliowaponya na kuwafufua ndio watakuwa wananyosha mikono juu asulubiwe, anawaona. Alipoona mchoro mzima akaenda Gethsemane akalia, akasema Baba, kikombe hichi kiniepuke. Yaani kwenye hichi kikombe sitaki kukinywa. Kwa nini? Na Yoshua niliyempenda yumo. Sitaki kukinywa, huyu naye yumo. Anamwona mamake anakuja na kamba, anasema mwanangu amechanganyikiwa, tumfunge. Yesu anawajibu, mimi ndugu zangu ni hawa wanaosikia. Anaona na ndugu zake, akalia. Malaika akatoka mbinguni akaja kumtia nguvu, sio kumtia moyo, akaja kumtia nguvu, akamwambia utanywea kikombe utake usitake. Yesu ananyanyuka, anarudi, anajua labda kuna badiliko limetokea. Anamwangalia Petro, anakolomea kushoto, anaangalia Yohana, anasema jamani, mmelala. Wanaamka macho mazito. Yesu anasema hapa anasulubiwa kweli. Usiku huo huo wanashangaa taa zinaingia, wako na bwana Yuda yuko ndani ya mchoro, mtu wa kanisani. Wewe kitu hujajua Mama Charity, nikupe siri, amna jambo linaumiza kama kwenye mchoro awepo na mtu ambaye ulimpenda.
Kabisa.
Yaani ndugu yangu, mtoto wa mjomba, mama yangu mzazi, alafu kwenye mchoro wa uangamivu wako na yeye anashirikishwa humo ndani, anakuwa anachochea, mimi ni kakake wa damu, namjua huyo, msimpe hiyo milioni 50, nakwambia mtanishukuru baadaye. Unajiuliza nimemkosea nini? Kumbe yupo ameingizwa tu kwenye mchoro. Kabla hatujachora mchoro, kuna vitu huwa tunavizingatia. Tunaangalia kwanza, kwenye mchoro wangu wa gorofa kuna kiwanja cha kuweka gorofa, udongo wake utabeba gorofa, au hapo ni bonde la maji? Je, tuweke mawe kwanza? Kwa kwenye mchoro mjomba wako yuko ndani. Kwenye mchoro wa mtu kutoka hapa kurudi kijijini, na shangazi kawekwa pale. Kazi yake ni kukutia moyo kama tu mtu wa saikolojia. Maisha, usiogope kuanza. Njoo kijijini, anza. Shika jembe, lima ufuta. Ukivuna utapata hela yako, utarudi tena mjini. Unaenda kule Unatotoa vitoto kama umewekewa mayai ya kuku. Mpaka unawaza niliondoka na mtoto mmoja na ulivipi pale mji wa urejesho na vitoto 6, watanionaje? Bora maisha yangu yawe kijijini. Kumbe mjini kuna kitu napishana nacho. Geukia jirani yako mwambie kabla hujakata tamaa, chunguza walio ndani ya mchoro. Hapo na prophet anaweza kuwekwa. Ni mmoja tu mjinga huyu ndani anasema, lakini kwenye mchoro wangu baba hatowekwa. Nawekwa. Kwa nini? Na mimi binadamu. Wanaangalia mchungaji awepo kwenye mchoro, amfukuze mtu mmoja kanisani ili arudi baa aanze kulewa. Sasa tutafanyaje? Tumbadilishe kwanza binti tabia. Nampigia binti yangu moja, Bwana asifiwe. Amina, mambo zako? Mambo. Mambo tena. Unasema viongozi tishani wewe ameniambia mambo. Anawajibu wazee wa kanisa, mtajijua, mtajiju. Wanajibu, baba, jibu alotujibu hatuwezi kukwambia wewe. Wachungaji wasaidizi, ketisheni huyo. Anawaambia jamani, huo usaidizi wenu mkachonge bata. Mimi hamniwezi, nakwambieni. Anakwambia hapo upepo chuma nguvu, bendera chuma hapa, atoki mtu hapa. Mnamfukuza, kesho mnamkuta mlevi, mnaanza kumwonea huruma. Kwa nini tulimfukuza? Bora tungemwacha tukapambana na tabia yake. Kumbe kwenye kale kamchoro tumedumbukizwa na sisi. Ukiona ndani yako unasikia kumshambulia mtu kwa hasira wa kanisani kwako, rudi kwanza muulize Mungu, sipo kwenye mchoro kweli? Sipo hapa. Yaani wanaamka tu viongozi wakati wa maombi hawapo. Unauliza wewe uko wapi? Kizota. Wewe uko wapi? Nkungu. Uko. Sidhani kama nitakuja. Tumbo linaniuma. Hasira inawaka, nasema fukuza wote hapa. Alafu naona kuna kadada kingine ndo kamewahi kufika, unasema kape kenyewe kawe katibu. Unafukuza unakaa pale kae katibu. Kashakuwa tu katibu kanaingiza UTAG. Kabla tujaomba, naomba tuinamishe vichwa chini, tumkumbuke mwanzilishi wa TAG kwa sekunde 30. Mnaambia tuweke ishara ya msalaba kwanza. Kabla tujaendelea tuweke ishara ya msalaba. Geukia jirani yako. Mwambie hauko kwenye mchoro wa mzee wewe. Atakubutua. We piga wote waliofika kwenye mchoro. Piga hiyo kichwa mpaka ishtuke kwamba Yaani unapoamka tu asubuhi unajisikia tu acha nichunguze maisha ya John, ujue upo kwenye mchoro tayari. Yaani unaamka tu asubuhi. Yaani kwa nini John ameanza kupendeza? Nataka nianze kumfuatilia. Tayari upo kwenye mchoro. Unafika pale ofisini kwake, peni, upo kwenye mchoro tayari. Maana yake wewe kwenye anguko la John unahusika. Sio, unaelewa vizuri? Ndio maana mtu ni rahisi sana kumwambia mtu nimemwona baba au Pastor Yoshua, nimemwona Pastor Yoshua anatembea na kabinti fulani. Yaani kutembea sio shida, ila aina ya mtembeo ndio umenipa changamoto. Maana yake kwenye ule mchoro upo. Mwambie jirani yako na wewe upo. Kwa hiyo Mungu akishuka kupiga wanaohusika kwenye mchoro na wewe unakutwa. Ndio maana kuna watu wanashangaa mbona matatizo hayaishi kwangu? Kumbe umechukuliwa, umeingizwa kwenye mchoro wa mtu wa Mungu mahali yuko Singida, ile na wewe umeingizwa, ili akikupigia simu mtukane, akate tamaa juu ya huduma, afunge kanisa. Nataka nikuchomoe leo kwenye kila mchoro ambao wamekuweka usiotokana na Mungu. Nataka nikuchomoe hapo kwa jina la Yesu. Kwa nini nakuchomoa? Kwa sababu wakiamka wale kuomba, mashambulizi yanakufuata. Yaani ukisikia tu tukae kikao tujadili, ndani anza kuomba kwa jina la Yesu. Kama kuna kamchoro hapa nataka niingizwe,